Tanzania Prisons dhidi ya JKT Tanzania, chuma kwa chuma, nondo kwa nondo leo, ndugu moja katika vita ya alama tatu. Nani ambaye atakuwa kwenye ubora wa kuvuna alama tatu za mchezo wa leo? Ndivyo ambavyo tunaanza safari ya dakika 90. Hello Tanzania, hello Mbeya na karibu. Hii ni VPL. Ezekia Mwashilindi amechagua mpira mrefu zaidi kwenda kucheza moja kwa moja na unapaa juu sentimita kadhaa pale aliposimama Abdurrahman Mohamed, kichwa cha nyuma nyuma.
Mpira mzuri wa Ezekia Mwashilindi, Nurdin Isa Chona, mlinzi wa katikati wa Tanzania Prisons, alikwenda kuongeza nguvu.
Hafidh Musa, pasi ndefu sana imetengenezwa mbele kumtafuta Adam. Adam Jeremia Kisubi amesogea, Adam ameucheza mpira, pasi na mafanikio yote anaucheza Nurdin Chona, kizubaa umeliwa.
Moja kati ya mpira mzuri sana ambao amepigwa na Hafidh Musa. Kazi nzuri ya Nurdin Isa Chona, kitu ambacho anakifanya,
Hafidh Musa alipiga pasi macho kuona Adam.
pasi moja nzuri sana.
Adam kanyanyua mguu wa shingo, mguu wa roho, akijaribu kufanya pengine hata voli ile. Ukiwa na mpigaji mzuri, habari zinakuwa nzito. Nyuma ya mpira ni Michael Aidan, wacha tuone Michael Aidan! Michael Aidan na pilipili kali kwenye kidonda cha wenyeji Tanzania Prisons. Najaribu kuwaza maumivu yake ni kasi kiasi gani. Moja kwa moja, what a strike! Amefanya kwa ubora wa vile ambavyo anafanya bora mara zote, na wala haishangazi kuona mpira huu ukiwa umekwama kambani. Jeremia Kisubi mbavu kwenye nguzo ya upande wa pili kulia kwake, lakini hakuona nyoya. Kabumbu fair play, tuone mpira utazaa jambo gani. Ezekia Mwashilindi ameucheza Salum Bosco. Adam Adam ingilia kati jambo lile akifanya foul mbele ya Nurdin Chona kwenye harakati za kucheza mpira JKT Tanzania. Adam Adam anakuwa wa kwanza kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi katika mchezo wa leo. Kadi ya njano kwa madhambi ambayo aliyafanya mbele ya Nurdin Chona. Sina hakika sana kama alidhamiria ligi kuu tangu irudi. Ezekia Mwashilindi amemjaribu Abdurrahman Mohamed, pasi na mafanikio yoyote. Mpira ulifungwa, bila shaka ni miongoni mwa mabao bora zaidi kushuhudia msimu huu. Mwaterema Hassan amejichongea Nurdin Chona.
Mawasiliano yamekuwa sio mazuri. Mpira mzuri wa Shabani Mgandila ulikwenda kulinda wakati mlinda mlango Jeremia Kisubi anatoka, Nurdin Isa Chona akaenda kucheza ule mpira. Wanapaswa kufanya mawasiliano mapema zaidi, kutengeneza plani nyingine ambayo wataweza kuipenya ile safu ya ulinzi ya JKT Tanzania.
Haya, JKT Tanzania, Adam Adam yuko kwenye mpira, anazongwa na Nurdin Chona, amelazimisha kwenda ndani aliko Hafidh Musa, touch nzuri sana, anaondosha nahodha Benjamin Asukile. Salum Bosco kwa Michael Ismail, zunguka Frank Nchimbi, pigwa cross nzuri.
Wa kwanza wamekuwa ni wao walinzi wa JKT Tanzania.
Kimenya Salum, kona nzuri sana ndani, Ismail Aziz anadhibitiwa. Jaribio lingine, mpira moja kwa moja anaunasa Abdurrahman Mohamed, futi hilo. Mwaterema Hassan imemka tena kwa Salum Kimenya. Jeremia Juma yuko mwisho wa mpira na Damas Makwaya, foul karibu sana. Tuone sasa kama chuma kinaweza kunoa chuma, maana wao tayari walishanolewa
Build up nzuri sana ambayo ameitengeneza Tanzania Prisons katikati. Salum Kimenya aliingia na zote Damas Makwaya kati Jeremia Juma Mgunda akiwa anatafuta namna ya kureceive ule mpira na kumwangalia mlinda mlango Abdulrahman Mohamed. Tayari Damas Makwaya amefika kumbugudhi.
na kila mmoja kati yao ni hatari zaidi. Jeremia Juma amejaribu mpira kila nguzo na mrejea tena mchezoni. Alba Nusra sentimita chache sana.
Alifanikiwa Jeremia Juma Mgunda. Tayari mlinda mlango Abdulrahman Mohamed alikuwa ameshakubali. Kashakubali tayari.
Sina hakika kama alidhani angeupiga Jeremia Juma, akimwazia zaidi pengine Adil Buha au Salum Kimenya.
Walimwadaa walikuwa wachezaji watatu kwenye nyuma ya mpira.
Na Michael Ismail ameucheza vizuri aliko Ezekia, nafasi kwa Tanzania Prisons. Aziz Ismail anaondosha kwenye eneo la hatari. Damas Makwaya ni kati ya zile nafasi za dhahabu JKT Tanzania. Hafidh Musa akiuputa kwenye miguu ya Ezekia Mwashilindi. Jeremia Juma Mgunda amejaribu. Rahman Mahmud asikitikia mwenyewe.
Mlinda mlango Abdulrahman Mohamed
Alitumia msuli mkubwa ni kukamilika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Kule Mbeya na hapa mkoa wa Pwani. Tupate simulizi, tutarudi hapa baada ya dakika 90.
Tanzania Prisons nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Ngoma imekuwa wile mundu kwa dakika hizi 45 za kwanza na mbele bao 1-0. Bado kwa nami under 17 Hashim Ibwe, niko na Shaban Nasor. The Prison ambao wako kwenye jaribio la kutengeneza goal. Salum Bosco mpira wake unakataliwa na Damas Makwaya na kichwa chake kile cha kuchumpa mithili ya samaki mkizi. Jiti cha pili Kimenya Salum is a cross kata Ismail nyosha mguu Adil Buha! Ona ile, tazama kwa macho vizuri, shuti kali mithili ya umeme, anawasha hita kwenye baridi kali ya Mbeya. Adil Buha ni ngumu kumeza, lakini dawa, na hakuna namna zaidi ya JKT Tanzania kuipokea. Abdurrahman Mohamed anasema sikuona umepita vipi, ngumu mno.
Mzuri wa Salum Bosco, Salum Kimenya alipiga cross ambayo apeza kucheza mpira kwa kichwa, mpira ambao amekutana na Zagazaga. Adil Buha anaweka ile bafu nua bafu nika. Abrahaman Musa sijui la kufanya pale pale kwenye engo ambayo Michael Aidan aliweza kupenyeza mpira pale pale. Adil Buha aitwa bafu nua bafu nika.
Ni bao lake la 4 msimu huu. Ismail Aziz chini kwa Michael Ismail, tafuta upande wa pili, Jeremiah Juma amemjaribu Abdurrahman, nyosha mguu wake Abdurrahman Mohamed fanikiwa kwa mara hii kucheza mpira ambao umetoka katikati ya uwanja. Ni Adil Buha
Uwezo hali ya juu, Adil Buha alifunguka akimjaribu mlinda mlango Abdulrahman Mohamed.
amekutana na Jumatatu leo, alifunga Jumapili. Nao Salum Kimenya ingilia kati jambo lile, Daniel Yanga kwa kasi ya tembo, kifuatana naye pamenyoka hivi, panakuwa ni shughuli kidogo,
Kijiandaa Salum Kimenya
kamkuta ndosha mpira kwenye njia yake
china kutengeneza mipango kutafuta bao ilikuwa shida zaidi.
kama ataki hivi. Mgandila Shaban amejaribu, Jeremia Kisubi imara sana langoni. Abdurrahman Mohamed, mpira mzuri sana umepenya mbele, ingizo jipya jaribio, Mohamed Rashid wanaandika bao super sub mara baada tu ya kuingia uwanjani. JKT Tanzania wanarudi tena kwenye uongozi. Angalia bao la namna yake, angalia setup nzuri, angalia ubaridi ambao anaongezea Tanzania Prison wakiwa nyumbani, na anaomba radhi mashabiki wa Tanzania Prison, anafahamu fika kwamba hapa ndiko ambako walitoka.
Mpira mrefu uliopigwa na Abdulrahman Mohamed, Mohamed Rashid, moja kati ya washambuliaji ambao wakati tamaa, akipambana na Nurdin Isa Chona sambamba na Benjamin Asukile. Timing nzuri, ana uchop kidogo wakati mlinda mlango Jeremia Kisubi ametoka. Mpira taratibu na kwenda kugusa zile nyavu za Tanzania Prisons, na anaomba msamaha. Amecheza hapa na amefundishwa na Adolf Richard.
Lambert Sabianka, na kwa upande mwingine anakwenda nje Salum Bosco, anayo na hasara ambayo ataipata endapo atakosa faida hiyo. Lambert Sabianka, pasi nzuri imetengenezwa tena ndani kwake, ulimetembea jitu moja hivi la miraba minne.
Utulivu umekosekana. Mpira mzuri wa Lambert Sabianka alimtengenezea Paul Peter Samson Mbangula, lakini mahesabu yake hakukaa vizuri.
Michael Ismail
Matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa sasa, ukiangalia kwa kama kukamiana. Tanzania Prisons akitafuta jambo.
kutoka kwenye mstari ule wa kuingia eneo la 18 amejaribu kuchonganisha, kiupiga moja, Jeremiah Juma, bao la namna gani wanaruhusu JKT Tanzania. Magoli ambayo yamefungwa leo ni magoli magumu magumu. Angalia mashabiki wanachachawa nje. Black Lives Masters. Abdurrahman Mohamed pale pale alipokuwa amesimama Ndiko ambako mpira umepita. Maumivu
Angalia namna mpigaji alivyopiga. Alifanikiwa kuvusha ukuta. Jeremia Juma mwenyewe alikuwa tayari kashakata tamaa kwamba ule mpira mlinda mlango ameona tisha, lakini ukapita kwenye mikono ya Abdulrahman Mohamed. Anaweka mambo sawa Jeremia Juma Mgunda. Anajutia kile ambacho
bila shaka si kitu ambacho kitampendeza kwenye historia yake hasa kwa msimu huu.
yani rekodi sio nzuri kwake.
Rekodi za msimu huu si nzuri. Frank Nchimbi ameupeleka mbele, Hassan Mwaterema amemjaribu Jeremia Kisubi. Awe shuti kali. Jipya amejaribu bado kwa manjiani. Mohamed Rashid amemjaribu Jeremia Kisubi.
Musa Saidi alimtengenezea Mohamed Rashid, kamjaribu Jeremia Kisubi. Safari akawa imara Jeremia Kisubi, hakutaka kufanya makosa kama Abrahama Mohamed.
Eneo zuri sana ambalo amepiga Mohamed Rashid. Mabadiliko yanafanyika, Mgandila Shaban anaingia, anakwenda bench, nafasi yake inachukuliwa na Nurdin kwenye sekunde chache tu ambazo zimebaki. Naam, zimekamilika dakika 90 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Hakuna mbabe kati ya timu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania mbele ya timu ya Jeshi la Magereza Tanzania Prisons. Full time Sokoine, mabao 2-2. Kwaheri.